Kwa kuandaa michezo ya Olimpiki ya majira ya joto ya mwaka 1972, Ujerumani ilitaka kuonyesha ulimwengu kuwa ilikuwa nchi tofauti sana na ile ya mwaka 1936 wakati Adolf Hitler alipofungua Olimpiki yenye utata huko Berlin, ambapo alitaka kuonyesha ubabe wa Ujerumani. Hata hivyo, miaka 50 baadaye wengi wanakumbuka zaidi michezo iliyofanyika Munich kwa janga lililowakumba kuliko matukio ya michezo. Mnamo Septemba 5 mwaka huo saa 4 asubuhi, watu wanane wenye silaha wanachama wa kundi la Palestina la Black September waliruka uzio wa senyenge wenye urefu wa futi 6 na kuingia ndani ya vyumba vya wanariadha wa Israel katika kijiji cha Olympic huko Munich. Saa 4 na dakika 25 asubuhi washambuliaji hao walitumia ufunguo inayoweza kufungua sehemu nyingi kufungua kufuli la mlango na kutumia ushoroba kuelekea kwenye vyumba vya wachezaji. Baada ya kuingia kukawa na makabiliano makali kati yao na baadhi ya wanamichezo, ambapo wanamgambo hao wa Kipalestina waliwaua wawili na kuwateka wanamichezo 9 wa Israel na makocha wao. Ili kuwaachilia wanamichezo hao, washambuliaji hao walitaka kuachiliwa kwa zaidi ya wafungwa 200 wa Kipalestina walikuwa wametekwa na Israel na kuwahamisha mateka hao hadi kwenye uwanja wa ndege mjini humo, ambapo vikosi vya usalama vya Ujerumani Magharibi vilijaribu kuwaokoa. Lakini mpango wa uokozi haukufaulu na mauaji yakatokea. Wanamichezo hao 9 wa kamati ya Olimpiki ya Israel na afisa mmoja wa polisi wa Ujerumani Magharibi, pamoja na washambuliaji watano kati ya wanane waliokuwa na bunduki. Wengine watatu waliotambuliwa kwa jina la Adnan Ali Gashei, Jamal Ali Gashei na Mohamed Safad, walikamatwa na polisi wa Ujerumani ambao waliwaachilia baada ya ndege ya shirika la ndege la Ujerumani Lufthansa kutekwa nyara katika mabadilishano ya kuokoa maisha. Baada ya kuachiliwa, watu hao watatu walihamishiwa Libya, ambako walipokelewa na Muammar Gaddafi kama mashujaa kwa mujibu wa wataalamu. Katika miezi kadhaa iliyofuata, wengi wa wanachama wa kundi la Black September walioshiriki katika kuandaa mauaji ya Munich waliuawa. Idara ya ujasusi ya Israel inadaiwa kuhusika na mauaji hayo. Katika kile ambacho kingekuwa sehemu ya operation ya siri inayojulikana kama GHADHABU ya MUNGU. Ni mmoja tu ya washambuliaji Jamal Al-Gashei alinusurika na hadi mwishoni mwa miaka 1990 bado alidhaniwa kuwa naishi mafichoni. Israel pia imeshutumu mamlaka za Ujerumani Magharibi kwa kushindwa kutoa usalama wa kutosha katika michezo hiyo. Kulingana na nyaraka rasmi za Israel ambazo zilifichuliwa zaidi ya miaka 10 iliyopita. Basi bwana, michezo iliendelea siku moja baada ya shambulio hilo. Mwaka huo jedwali la medali lilitawaliwa na muungano wa Kisoviet, ambao ulikuwa na medali 50 za dhahabu, huku Marekani ikimaliza ya pili kwa 33 na Ujerumani Mashariki ya tatu kwa kuwa na medali 20. Operation GHADHABU ya MUNGU. Muda mfupi baada ya mkasa huo, waziri mkuu wa wakati huo wa Israel, Golda Meir, alitangaza kupitia bunge vita dhidi ya ugaidi. Aliunda kamati ya siri kubaini walihusika na shambulio hilo na kuiagiza Mossad, moja ya mashirika ya kijasusi ya Israel, kuwatafuta na kuwaua. Kulingana na mwandishi wa BBC Fegal Keane katika makala yake kuhusu shirika la Israel iliyochapishwa mwaka 2014. Mike Harel, mmoja wa majasusi mashuhuri wa Israel, alisimamia kampeni hii ya kulipiza kisasi ambapo zaidi ya Wapalestina 10 waliuawa. Katika moja ya mashambulizi ya Israel, kundi la mawakala wa Mossad, ambao baadhi yao walikuwa wamevalia kama wanawake, waliingia kwa boti za torpedo kwenye ukingo wa bahari wa Beirut, mji mkuu wa Lebanon, na kuwaua viongozi watatu wa shirika la ukombozi wa Palestina, OLP, na wanachama wengine wa kundi la wanamgambo. Katika uingiliaji kati huu, sehemu ya kampeni ya GHADHABU ya MUNGU, raia kadhaa wa Lebanon na Palestina na mawakala wawili wa Israel pia waliuawa. Malengo makuu ya operation ya GHADHABU ya MUNGU yalikuwa kuleta haki kwa familia zilizoathiriwa na kuonyesha ulimwengu kwamba Israel haingeruhusu kuadhibiwa kwa uhalifu dhidi ya raia wake. Anasema Michael Brenner, profesa wa historia na utamaduni wa Kiyahudi katika chuo kikuu cha Israel.
Mambo mawili yalijitokeza kwa pamoja. Asili ya uhalifu wakati wa michezo ya Olympic na ukweli kwamba mamlaka ya Ujerumani iliwaachilia magaidi watatu walionusurika wiki chache tu baada ya kukamatwa. Anaongeza mkurugenzi wa kituo cha mafunzo ya Israel katika chuo kikuu cha Amerika. Maangamizi 50. Akiwa ziarani nchini Ujerumani mwezi Agosti, rais wa Palestina Mahmoud Abbas alikataa kuomba radhi kwa mauaji ya Munich na badala yake aliishutumu Israel kwa kufanya maangamizi 50 ya mauaji katika mkutano na waandishi wa habari mjini Berlin pamoja na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz. Ikiwa tunataka kuingia ndani zaidi katika siku za nyuma, nina orodha ya mauaji 50 yaliyofanywa na Israel. Kiongozi wa Palestina alijibu baada ya kuulizwa na mwandishi wa habari wa Ujerumani ikiwa alipanga kuomba msamaha kwa shambulio la Munich lililotokea miaka 50 iliyopita. Mauaji ya halaiki 50 na hadi leo kila siku tuna watu waliouawa na jeshi la Israel, Abbas aliongeza. Mwanahistoria Michael Brenner anabainisha kuwa kumekuwa na mijadala mingi kuhusu jinsi ya kuadhimisha kumbukumbu ya miaka 50 ya mauaji ya Munich kwa sababu baada ya mauaji hayo Ujerumani ilienda kinyume na inachopaswa kitaalam katika kujaribu kutatua mgogoro huo. Na bado kuna hisia ya ukosefu wa haki kati ya familia za walioathiriwa, anaongeza Brenner. Ndugu wa wanariadha wa Israel waliouawa mjini Munich mwaka 1972 walitangaza kwamba watasusia sherehe za kuadhimisha miaka 50 ya janga hilo kutokana na mzozo na serikali ya Ujerumani kuhusu fidia, ambayo kiasi chake hakikuwekwa wazi. Hatutaenda kwenye ibada ya kumbukumbu hadi Ujerumani ichukue jukumu la kweli, sio maneno tu. Anke Spitzer, ambaye mume wake aliuawa katika shambulio hilo, aliambia Reuters. Kwa mujibu wa ripoti katika gazeti la The Times of Israel, Ujerumani ilizipa familia hizo takribani dola milioni 2 mara tu baada ya mauaji hayo, na kwamba mnamo mwaka 2002 iliwapa euro milioni 3 zaidi. Baada ya wiki kadhaa za mvutano, hatimaye Ujerumani ilikubali siku 5 tu kabla ya maadhimisho ya miaka 50 ya mauaji hayo kutoa euro nyingine milioni 28 kwa familia za wanariadha kama fidia. Rais wa Israel Isaac Herzog mara moja alikaribisha mpango huo na kuita hatua muhimu ya serikali ya Ujerumani. Na huo ndio mwisho makala hii imeandaliwa kwa msaada wa mtandao na BBC. Mimi naitwa Ananias Edgar.